Haya, kitu kingine, kuna maumivu ya kuishi na siri nzito moyoni. Nimewahi kusema kwenye mtandao hii. Maumivu ya kuishi na siri nzito moyoni. Hii inatafuna. Kuna jambo fulani unalijua kabisa, unaona mtu anateseka, lakini wewe unajua kabisa mimi najua, lakini nimehifadhi siri. Siri, siri, siri. Uko nayo, itakutafuna tu. Kwa hiyo hata wale ambao wanafanya kazi kwenye vitengo vya siri, vya kuficha ficha siri, msifikiri kwamba ni baraka sana, kwa sababu utakutana na likituko, li surprise, utashangaa. Yaani utashangaa. Ajali inapangwa, tuassume watu wanapanga ajali, na wewe unakuwa involved kwamba tunataka tumuue huyu, tumpangie ajali, tutatumia lori fulani, mtu anakufa kwenye ajali, alafu matangazo amepata ajali. Wewe mwenyewe unajua kabisa ilipangwa, na siri uko nayo, siri, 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 serious uko nayo. Wewe unabakije salama? Unabakije? Alafu mbaya zaidi, na wewe wale mliomuua mnaenda tena kwenye mazishi. Pole pole pole. Namwangalia nani? Mtajiji. Siri, siri za moyoni zimewatafuna watu nzito. Kwa hiyo ndugu zangu, maumivu ya ndani yanaweza kusababishwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe kama mama ambaye unajisikia kwamba una maumivu kama hayo ya ndani, maumivu ya kuishi pengine na mume asiyejali, asiyeheshimu, anayekudharau hata kukutesa, kuwa katika ndoa yenye ukimya mzito, hamzungumzi, hamcheki, hamshirikishani chochote, watoto wasiokusikiliza, wanakudharau, wanakuumiza kwa maneno, migogoro ya urithi, ndugu wanaogombana, mama anabaki katikati akiumia kimya kimya.